Matibabu ya mifugo ni nyanja ambayo kwa muda mrefu imetawaliwa na wanaume, lakini kaunti ya Mrsabit kunaye mwanamke kwa jina Mary Gargule ambaye amebobea kwenye nyanja hii na kujizolea sifa. Gargule pia anawafunza wengine licha ya kukatiza masomo yake akiwa darasa la saba. Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Mary Christine Gargule ni mzaliwa wa eneo la Kor, kaunti ya Mrsabit. Maisha yake yalibadilika baada ya kuozwa mapema.
Nilikuwa naona community hawana habari ya madawa, na mimi ni kama nimefika tu, nimesoma kidogo, nimefika kama class 7 ndio nimedrop. Sasa wakati nimeoleka nikafikiria badala nakaa hivi, nikaona watu wanahitaji madawa, sikuwa najua hata ujuzi ya hiyo madawa. Nilikuwa nikaanzisha kununua madawa na kuuzia community.
Masomo yake yaliishia darasa la 7, lakini alikuwa na ari ya kuisaidia jamii yake, hasa kutibu mifugo, kwani hakukuwa na daktari wa mifugo eneo hilo, na jamii hiyo ya wafugaji ilikuwa inapitia mahangaiko mifugo wakiugua.
Mimi mtu ya kwanza kupatikana nikiwa na mauzo madawa kwa Mama Nyata, watu wakaleta watu kama 20 hivi, tukafunzwa juu ya madawa, kawekwa kama community animal health workers. Nilikuwa nasaidiana through na veterinary.
Mama ya watoto wanne sasa anasema alikuwa anasafiri hadi mji wa Mrsabit na kununua dawa za mifugo kwenye maduka makuu kisha anawauzia wafugaji, kwani kisomo chake kidogo kilimwezesha kujua dawa hizo zinatumika vipi.
Magonjwa ile iko kwa mifugo hawajui ni dawa gani inatumika, wamejua through animal health workers, through sisi, kwa sababu kila Mama Nyata ilikuwa na mtu ambaye anasimamia ya animal health workers. Hawa wote sasa ni kama mimi tu peke yangu nimebaki ba. Wale wengine wame drop tu, wamefunzwa funzwa lakini hawajaendelea naye.
Mara ya kwanza haikuwa rahisi kwa Mary, lakini baada ya muda jamii ikamkubali.
Ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana. Walikuwa wanaona kama sisi sio kitu kwao. Hey, wow, huyu mwanamke sasa anafanya nini? Na sio haikuwa hata mimi peke yangu. Wanawake sasa wanajua kufanya nini? Na sisi tulikuwa tumefunzwa mpaka hata kucastrate na castrate mbele yao. Na kawaida wanawake hawezi kufanya hiyo kazi ya kucastration. Hawawezi kukubali. Wanasema hiyo mwanamke ile anafanya hivyo ni laana. Unaona? Mpaka wamekubali. Saa hii hata nikiitwa niambiwa kuja fanya castration ya mbuzi, kwa sababu tumefanya mpaka hata ya punda, wanakubali tu.
Mary Gargule anajitahidi kuendeleza biashara yake, ila kiangazi cha muda mrefu kimemlemaza, kwani wafugaji wengi wamepoteza mifugo wao.
Wao ukiambia wanunue dawa na tena wanilipe, hawatakubali. Wachache. Wachache ndio wanakubali kitu kama hicho.
Wale wanaofanya naye kazi wamemsifia kwa kujitolea kwake.
Na feel mzuri sana kabisa, kwa sababu hata nikiwa hapa saa hii, hawa wote wanajua mimi ni daktari yao tu. Kila pahali mimi naenda, hawa wanajua mimi nimeshakuwa daktari na ni kama daktari wale wengine, kwa sababu kulingana na vile nimefanya na hawa kazi mara mingi sana.
Beldin Waliaula, KTN News.
Na kwa kawaida furaha ya kila mama hubainika anapojifungua mtoto, ila kwa wazazi ambao watoto wao huzaliwa na ulemavu wa sehemu ya juu ya mdomo, kujifungua kwa huja ya changamoto za aina yake. Wengi hutaabika wanapojaribu kulea wanao ambao huwa na ugumu wa kula na kuzungumza.